Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar adada ma dhakirun wa kabbar. Allahu akbar adada ma hamida Allahu hamidun wa shakkar. Allahu akbar ma sata'a fajr al-islam wa asfar. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsar wa ala alaihi allati la tuqaddar. Walhamdulillah ja'ala yawm al-eid farhan wa bushran wa thawaban fahuwa fi kulli sanatin yatakarrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah indahu bi ajalin muqaddar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmil mahshar. Alhamdulillahi hamdan hamdan washukru lahu shukran shukran. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Siku hii ni siku ambayo tunahuisha sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini vile vile tunahuisha sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hija ya mwisho kabisa ambayo alihiji Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitoa khutba yake ambayo inaitwa khutbatul wadaa, khutba ya kuwaaga Waislamu, kwa sababu alikuwa akielewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hatopata fursa tena ya kukutana na Waislamu katika viwanja vya haji wakiwa katika idadi kubwa kama ambayo ilikuwa imehudhuria. Khutba hiyo, ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wa Kiislamu wamesema kwamba ilikuwa ni usia wa mwisho ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiusia umma wake. Nimeona nichukue fursa hii ya Eid al-Adha al-Mubarak kuweza kujikumbusha machache sana katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza katika khutba ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kumhamid Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yake na nafsi za Waislamu waliokuwa wamehudhuria pale, alianza khutba yake kwa kusema: ayuhan nas, enyi watu, isma'u qawli, sikilizeni maneno yangu. Fa inni la adri, kwa sababu mimi sifahamu, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda nisikutane na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Fi mawqifi hadha, katika kisimamo hichi nilichosimama. Haya maneno ya mwanzo kabisa yanaashiria kwamba atakayoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni usia, na ni usia muhimu sana kwa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa maneno yafuatayo: ayuhan nas, enyi watu, dimaukum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu kuimwaga damu au kula mali ya mwenzako au kuvunja heshima ya mwenzako. Ila an talqau rabbakum, ni haramu mpaka mtakapokuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ka hurmatin yaumikum hadha, ni haramu kama ilivyokuwa utukufu wa siku yenu hii ya leo. Wa fi shahrikum hadha, na katika mwezi huu wa leo. Wa fi baladikum hadha, na katika mji wenu huu wa Makka. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hotuba yake ya mwanzo kabisa alianza na mambo haya matatu ambayo ni mambo muhimu sana katika maisha yetu ya kijamii, kututahadharisha katika mambo haya. La mwanzo, kumwaga damu ya mtu, mauaji. Hii ni dhambi kubwa na minal kabair. Na damu ya mtu inapomwagika Basi zitaendelea kumwagika damu nyingine, kwa sababu ni tabia, damu inapomwagika kunakuwa kuna kisas, kunakuwa kuna thar, kunakuwa kuna mafundo na vitu vinginevyo. Kwa hiyo mauaji yanapoanza huwa yanaendelea, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaharamisha swala zima la mauaji katika mujtama. Jambo la pili alilotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba hiyo, katika kipindi cha kwanza, ni mtu kudhulumu mali ya mtu mwingine. Haya ni katika mambo yanayozalisha chuki ndani ya nafsi. Mtu amedhulumiwa mali yake ambaye ameitafuta kihalali au ni halali yake ambayo ameipata kwa njia za halali, halafu anakuja mtu kwa sababu ya ujanja, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nayo, anaamua kumdhulumu mtu. Mara nyingi huwa hasahau makosa kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaharamisha katika hutuba yake, katika sehemu ya mwanzo kabisa, watu kudhulumiana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kusema vile vile anawatahadharisha Waislamu kuvunjiana heshima. Heshima ya Muislamu iko juu ya kila kitu. Unapomvunjia heshima Muislamu mwenzako kwa kumkashfu, kwa kumtukana, kwa kumwenezea maneno ambayo hana, kwa kumchafulia jina lake, kwa kumsingizia kwa jambo lolote lile, elewa umeingia katika makatazo makubwa aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya mwisho ambayo ilikuwa ni usia kwa umma wake wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, ayuhan nas, enyi watu, ittaqullaha fin nisa, mcheni Mwenyezi Mungu juu ya wake zenu. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah, mmewachukua hawa wake kwa amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mmehalalishiwa kustarehe nao kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipengele hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia masahaba zake, na ndivyo anavyotuhusia sisi kuwafanyia wema wake zetu, kwa sababu tumewaoa kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wake zetu sio watumwa wetu, na hatujapewa sisi wanaume usimamizi juu ya wake zetu ili tuweze kuwadhulumu, ili tuweze kuwanyanyasa, ili tuweze kuwatenza nguvu. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, yalizungumzwa karne 14 zilizopita, zama ambazo bado mwanamke alikuwa anaonekana kwamba ni kiumbe dhaifu katika maeneo mengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam usia wake wa pili ambao anautoa kwa umma wake ni kuwafanyia wema wake zetu. Ndugu zangu Waislamu, leo katika jamii tunayoishi, unyanyasaji dhidi ya wanawake na ukatili dhidi ya wanawake umekithiri mpaka umetungiwa na masheria, umewekewa na madawati, watu wanafanyiwa na semina mbalimbali. Lakini haya mafunzo aliyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi karne 14 zilizopita, tuwafanyie wake zetu kheri. Kama inabidi kuishi nao tuishi nao kwa wema, lakini kama tumeshindwa kuishi nao tuachane nao kwa wema. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea usia wa tatu kwa kusema, ya ayuhan nas, enyi watu, ala inna rabbakum wahid, eleweni kwamba Mola wenu ni mmoja. Wa inna abakum wahid, eleweni kwamba baba yenu ni mmoja. Ala la fadla liarabii ala ajami, eleweni kwamba hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, wala liajamiin ala arabii, wala kwa asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu, wala ahmar ala aswad, wala kwa mtu mwekundu kwa yule aliyokuwa mweusi, wala aswada ala ahmar, wala mweusi kwa aliyekuwa mwekundu. Illa bittaqwa, isipokuwa tofauti baina yenu inakuwa ni nani mcha Mungu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, usia huu wa tatu ni usia wa kutobaguana kwa misingi ya rangi, kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya utaifa. Mbora wetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu mwenye maadili mazuri katika jamii. Leo ndugu zangu Waislamu, dunia yetu imejaa ubaguzi wa aina zote. Ukienda katika nchi mbalimbali unaona matukio mbalimbali. Ndani ya nchi yetu vile vile kuna mambo mbalimbali unayoona, yote ni dalili za watu kubaguana kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya rangi na kwa misingi mingineyo. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni nyasia tatu ambazo tumezichagua kutoka katika khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Mimi na wewe tufaidike na nyasia hizi katika siku hii leo muhimu, nayo ni siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa idh qala Ibrahima rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Kumbuka pale Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa akiombea familia yake na akiombea mji wake wa Makka amani, aliposema wewe Mwenyezi Mungu ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu jaalia mji huu uwe ni mji wa amani, warzuq ahlahu min ath-thamarat, na uwaruzuku wakazi wa mji huu, familia yangu na wakazi wa mji huu kutokana na matunda mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, amani ndiyo chimbuko la maendeleo ya ustaarabu wote katika jamii yoyote. Jamii yoyote haiwezi kupata matunda, haiwezi kupata maendeleo, haiwezi kufikia katika malengo iliyojiwekea kama hakuna amani katika jamii hiyo. Neema ya amani ndiyo neema kubwa baada ya Uislamu. Amani inapotoweka katika sehemu kama tunavyoona katika maeneo mengine, kusema kweli hata imani za watu wa maeneo yale naye vile vile zinatetereka. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa na ni jambo la msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake muhimu ambayo inapasa tuizingatie kutokana na maani zilizomo ndani yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote yule atakayeamka katika nyumba yake akiwa na amani, muafan fi jasadihi, akiwa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu ni mfano wake ni kama yule ambaye ameimiliki dunia nzima. Hadithi hii ndugu zangu inaonyesha neema tatu muhimu ambazo wote tunazo takriban, lakini huwa hatuoni uzito wake. Neema kubwa, amani katika familia yako. Umeamka vizuri ndani ya familia yako. Kuna wengi hawana amani za aina hiyo, sasa hivi labda ni wakimbizi. Kuna wengine hawana amani katika nchi zao kutokana na umwagaji wa damu na vita na mambo makubwa ambayo yamejitokeza katika nchi zile kwa sababu ya watu kutojua thamani ya amani. Lakini amani katika mwili wako leo, alhamdulillah, una afya njema. Unahitaji nini zaidi ya kuwa na afya njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia? Ni wangapi ambao wanahangaika hawaelewi aliyoingia na aliyetoka, lakini wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupa afya hiyo. Vile vile ni katika neema kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzindua. Lakini amani ya chakula, amani katika usalama wa chakula chako. Tunaona ndugu zangu watu wanavyohangaika, watu wanakosa riziki. Kiangalia ndugu zetu wa Gaza, Palestine, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi, wanahangaika kupata kipande cha mkate katika sehemu kama ile. Leo sisi tunasherehekea Eid na familia zetu, tunakula vinono, lakini wallahi ukiangalia picha za ndugu zetu waliopo Gaza, hata kile chakula utashindwa kula. Kwa sababu gani? Njaa iliyoingia katika eneo lile kwa sababu ya vikwazo ambavyo vimewekwa na serikali ya Kizayuni dhidi ya ndugu zetu Waislamu. Unapokuwa wewe leo unafurahia Eid al-Adha al-Mubarak kwa kula chakula kizuri na familia yako, kumbuka hiyo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, lakini wakumbuke ndugu zetu wengine wengi ambao wameikosa neema hiyo. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu inapita katika kipindi muhimu na tete, nacho ni kipindi cha maandalizi ya uchaguzi mkuu. Sisi kama Waislamu tunahusiana tuwe ni mabalozi wazuri wa amani, tusijiingize katika kutoa kauli za uchochezi, tusijiingize katika kuvunja kitu kikubwa kwa sababu ya kitu kidogo. Muislamu anatakiwa awe na busara, mwongozo wake ni Qur'ani na Sunna. Ni lazima awe na fiqhi ya kupima vitu uzito na wepesi uko vipi. Usijiingize katika mambo ambayo ajenda zake huzifahamu. Tunatakiwa tuiombee nchi yetu amani, iendelee kudumu na amani na ipate serikali ambayo inaweza kusimamia amani katika nchi yetu. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tusherehekee Eid al-Adha al-Mubarak kwa furaha, tutembeleane kama ndugu.
Lakini tusiwasahau kuwatembelea ndugu zetu wagonjwa waliopo mahospitalini. Tusisahau kuwakumbuka watoto yatima ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, kwa kuweza kuwaliwaza, ima kwa kuwatembelea, ima kwa kuwapa zawadi, ima kwa kuwapa Eid Mubarak, kwa maana ya kuwapa pesa kidogo wanunue ice cream, wanunue pipi, wahisi kwamba jamii yao inawajali. Huu ndio utamaduni wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daaka a'daa ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal wa kullu amun wa antum bikhair.